Kauli mbiu ya soma na mti. Hapa mwalimu alikuwa anasema pamoja na eneo dogo wanapanda miti, lakini shule zote za mkoa wa Dodoma tumejitahidi, kila shule inapanda miti, kila mwanafunzi anajua umuhimu wa miti. Aidha kama ni shule ndogo kama hii, manake watatu watano watapewa mti mmoja. Kwenye mazingira makubwa wanapewa mti mmoja, mwanafunzi mmoja. Tumetekeleza maelekezo ambayo mmeyatoa. Lakini Mheshimiwa Waziri, hivi karibuni mlielekeza pia swala la mifuko ya plastiki ambayo nimeona pia inaendana na kauli mbiu yetu. Sisi tumeshirikiana na NEMC, lakini tumeshirikiana na NEMC, niwashukuru sana NEMC Mheshimiwa Waziri, kwa sababu pia wamefanya kazi nzuri ya kuzuia mifuko ya plastiki, japo tumeendelea kupata changamoto ndani ya mkoa wa Dodoma. Mifuko ile imetafutwa, imezuiliwa masokoni, lakini na vyanzo inakotoka wale wauzaji, kuna baadhi yao walishikwa, lakini bado iko changamoto ya mifuko inayotoka maeneo mengine nje ya mkoa wa Dodoma inaingia kwa namna mbalimbali. Tunaendelea kushirikiana na NEMC lakini pia na mikoa mingine kuona namna ambavyo kwa pamoja tutaweza kufanya mifuko ile miepesi ya plastiki isiwepo tena masokoni na maeneo mengine.
Sisi Kiwanja cha Ndege hapa sekondari ni wadau wakubwa wa mazingira. Nafikiri na wewe pia ni shahidi. Tuna klabu ya mazingira ambayo ni nzuri tu hapa chini ya uongozi wa Madam Fatuma Madidi ambaye amekuwa akisimamia vizuri. Kwa hiyo tunajitahidi kwa namna ya pekee kuendelea kutunza mazingira yetu hapa kama ambavyo umekwisha ona. Eneo letu ni dogo, lakini katika udogo huo huo tumeweza kulitumia vizuri katika kuhakikisha tunayatunza mazingira. Basi ahadi yetu ni kwamba sisi tutaendelea kuyatunza haya mazingira vizuri. Hiyo miti ambayo umeweza kuipanda hapo, basi sisi tutaitunza vizuri kuhakikisha kwamba inaendelea kuwepo vizuri, kwa sababu heshima ambayo umetupatia kwa kweli ni kubwa sana.
Mgeni rasmi, sisi kama wanafunzi wa Kiwanja cha Ndege Sekondari tunayo furaha kukuahidi kwamba miti hiyo ambayo umepanda leo utaweza kuja hata mwakani ukakuta miti ile, maana nimeona pale umepanda kama mipera, miembe, na kuahidi ya kwamba sisi kama wanafunzi wa Kiwanja cha Ndege utakapokuja tena wakati mwingine shuleni kwetu utakuta ile miti kama mipera inatoa matunda na hayo matunda utaweza ukayala.